KTN.
Naam, inasikitisha sana kuona wanahabari wakilengwa kila kukicha na maafisa wa polisi licha ya kwamba wanavalia sare ambazo zinawatambulisha. Inasikitisha sana. Ilikuwa siku ya vurugu katika mji wa Kisii huku polisi wakikabiliana na waandamanaji katika mapambano ya mchana kutwa, hali iliyosababisha kusitishwa kwa shughuli za kawaida za biashara katika mji huo. Makabiliano hayo yaliyoshuhudiwa katika maandamano ya Sabasaba yalisababisha kufungwa kwa maduka, kusitishwa kwa usafiri na hali ya taharuki kutanda hewani. Hata hivyo, hali tofauti kabisa ilishuhudiwa katika kaunti zingine za ukanda wa Ziwa Victoria, ambapo mambo yaliendelea kwa utulivu bila usumbufu wowote. Ibrahim Bwire na kina cha taarifa hii.
Ilikuwa ni siku nyingine ya taharuki ya Sabasaba mjini Kisii. Katikati ya mji, maandamano yaliyoongozwa na vijana yaligeuka ghafla na kuwa makabiliano ya moja kwa moja na maafisa wa polisi wa kupambana na fujo. Vitoza machozi vilirushwa, mawe yakarushwa, maduka yakafungwa kwa haraka, huku vurugu zikiendelea katika barabara kuu ikiwemo ya Kisii kuelekea Migori na ya Kisii kuelekea Keroka. Wafanyabiashara wengi walichagua kutofungua biashara zao na huduma za usafiri wa umma zikasitishwa, huku hofu yasiyojulikana ikitanda miongoni mwa wakazi.
Hata mimi nimezunguka huko Daraja Mbili market, nimepata hakuna watu, hakuna biashara inaendelea huko. Enyewe imeharibu uchumi.
Hao polisi hawakuja hapa kuleta hiyo peace, wanakuja hapa, ukisikia kesi zote wanakuja kutuua, hawakuji kudumisha amani. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Saa hizi kuna uadui kati yetu na wao. Hata tukiwaona hivi hatufikirie sasa ni watu, si tena watu wa security au ni kama adui yetu sasa. Juu hakuna kitu hawakuji kutusaidia, hawakuji kutulinda, hawalindi duka, wanakuja kutuua sisi.
Usalama uliimarishwa mapema asubuhi, maafisa wa polisi waliokuwa na silaha nzito wakionekana wakishika doria mitaani. Ilipofika saa 6 adhuhuri, makabiliano yalizidi kuwa makali katika maeneo ya soko kuu la Kisii, kituo cha mabasi na mzunguko wa Capital, na kuwalazimu polisi kutumia nguvu nyingi kuwatawanya waandamanaji. Lakini kwa utofauti mkubwa, kaunti zingine za ukanda wa Ziwa Victoria kama Kisumu, Migori na Homa Bay zilisalia tulivu, shughuli za kibiashara zikiendelea kama kawaida bila maandamano yoyote wala makabiliano na polisi.
Andamana kuona Migori, na ile serikali ya Migori County imefanya security ya kutosha kuanza jioni mpaka asubuhi mpaka saizi. Ile kazi nataka kuendelea tu Migori mzuri.
Huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda mjini Kisii mchana wote, vijana waliapa kuendelea na maandamano wakisema serikali imekuwa bubu kwa madai yao ya haki ya mageuzi. Bramwell Bwire, KTN, Kisii.
Mji wa Kakamega umesalia mahame siku nzima.